Ni shida ni msingi, na wakati foundation iko nzuri, hata nyumba nawaambia kwamba itadumu na hiyo nyumba itapendeza na inaweza kutegemewa. So leo hii ninataka kuendeleza last time tulipokuwa tunaangalia, kama mnaweza kumbuka wale ambao waliokuwa katika Jumapili iliyopita, nilijaribu kuguza juu ya nguzo ambazo ziliguziwa za ulimi, na nguzo hizo za ulimi ambayo niligusia, nikaguza juu ya mwito wa mtu ambaye anaitwa nani? Wale mlikuwako, niliguza juu ya msingi wa nani? Wa nani? Very good. Huyo mwingine mpigie huyu mwanadada makofi. Mimi lakini mlikuwako na hakuna mtu ambaye anakutuka. Na yeye bado yote iko kwa kichwa chake. Ya kwamba tuliongea juu ya mwito wa Yeremia, tukaongea juu ya Isaya, na wote mahali Mungu alikuwa anaanza nayo ili kwamba aweze kusema niko tayari kutumwa. Shida ilikuwa wapi? Mdomo au ulimi. Na tukakuta kwamba wote walikuwa na kili karibu kisawasawa. Maana mtu ambaye anaitwa Yeremia aliweza kugusia akisema kwamba yeye ni mchanga, hajui kuongea. Sasa kuongea, mtu anaongea na nini? Si ni ulimi? Mdomo na ulimi. Na ulimi, maana mdomo hauwezi kuwa mdomo bila ulimi, na ulimi hauwezi kufanya kazi bila mdomo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wa pili alikuwa ni Isaya. Isaya naye anakiri mbele za Mungu, anasema ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu, domo kali, watu ambao wakati wote wanaongea mambo ambayo ni ya kupaka uchafu, na ukisikiza unachanganyikiwa. Hebu niulize, wakati ambapo maandiko yanaposema kwamba naishi katikati ya watu wa midomo michafu, inamaanisha ndio midomo iweze kutamka. Namba moja, una masikio, maana unasikia. Alafu ya pili una mawazo, maana mawazo ndio inahifadhi. Alafu kisha baadaye moyo unapokea, na ukishapokea kisha baadaye unawezesha ulimi kutamka kwa niaba ya mwili ya kwamba umesikia na unataka kujitetea au kujibu. Leo nataka kusema nilipokuwa na tafakari mbele za Mungu, nimekuta kwamba hii ni maeneo ambayo yanahitaji kuendelezwa katika mapana na kina na mapana na marefu, yaani tupate kupambanua na kuweza kuelewa ni nini shida. Je, Mungu ndio mwenye shida au sisi ndio mwenye shida? Na hiyo shida je, tunaweza kuiweza na tunaweza kukabiliana nayo? Si mtu aseme amina. Ndio maana mjenzi kwanza lazima make sure kwamba mahali anapojenga ametoa mchanga, akaenda kama hata kama itakwenda futi 10 kwenda chini, ataenda mpaka afikie mahali ambapo ni reliable katika hali ya mchanga au soil formation, ya kwamba maeneo sasa hata ikinaniwa na mawe inaweza kuhold uzito wa kila aina. Sasa kutoka hapa anaweza jenga ile nyumba ya kawaida au ya ghorofa. Mtu aseme amina. So leo nataka kusema for us to build this spiritual kingdom and be able to face what we call spiritual warfare, ndio tuweze kukabiliana na uwezekano wa mambo ambayo ni changamoto katika hali ya maisha. Lazima ulimi ubadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Misemo lazima ibadilike. Miongoni mwa hao watu ambao nimetaja, nimeanza na Joshua na Caleb, walikuwa watu 12 na walikuwa wametumwa wakapeleleze nchi baraka, mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kuwapeleka. Lakini miongoni mwao ambao walikuwa ni watu 10 juu ya 12, wao mawazo yao na maono yao yalikuwa tofauti, na waliporudi walirudi na negative report, na kenye walikuja kuambia watu ilikoroga watu mpaka wakawa kwamba wamepoteza matumaini, kiwango kwamba wameanza kumnung'unikia Musa wakimwambia ulitutoa huko Misri kwa nini? Si afadhali tungewasha tukae.
70. So in Proverbs chapter number 4, verse number 23, inasema hivi, nenda mpaka hapo 24. Inasema, above all else guard your heart, for it is the wellspring of life. Inasema juu ya mambo yote tuweze kulinda mioyo yetu, maana ndiyo chemchemi ya uzima au ya uhai. Kisima kinaweza toa mambo, kinywa kinatoa yale ambayo kimetoka katika hali ya moyo au juu ya mawazo. So katika moyo wako utamaanisha kenye ambacho kiko ndani yako. Whatever you utter reflects who you are. Penye unaongeaga, tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Penye una mazoea ya kuongea inasema wewe ni nani. Ukisikia watu wakiita mtu kiherehere, inamaanisha nini? Wewe unapenda kuongea tu na unaruhusu hata wale wengine waongee. So wewe ni kiherehere. Kama wewe unaitwa mrongo, hiyo si mambo ya kwamba ati kufikiria, ni kwamba unaambia watu yale mambo ambayo wewe mwenyewe haufanyi. Si mtu aseme amen. So hapo wakati maandiko yanaponena hapa sema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Katika moyo wako, hapo ndio kiini ya yale ambayo unaongeanga, ni kiini ya penye ambavyo wewe mwenyewe una behave, kwa sababu katika moyo ndipo mabaya yote yanakuja kudhihirika nje. Alafu verse number 24, verse 24 inasema hivi pale, verse number 24, put away perversity from your mouth, keep corrupt talk far from your lips. Kiswahili kinasema kinywa cha ukaidi ukitenge nao. Si mtu aseme amen. Maana kinywa cha ukaidi ni matunda ya mwizi, na nitawaeleza itakuja kabisa, mtakuja kujua kwamba shetani yuko ndani yako. So kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Do you know, kinyume cha hiki yenye ambavyo ninavyoongea ni kwamba mtu anaweza pretend kile ambacho yeye haiko, si yu hapo hivyo, lakini watu wanakuona katika njia tofauti. But thank God ya kwamba Mungu anachunguza mioyo. So hapa kulingana na neno inasema kinywa cha ukaidi ukitenge nao. Namba ya kwanza tumeelezwa kama ni kinywa, mahali ambapo kunatokana ni moyo. Moyo ndio unastahili kulinda, maana ndio chemchemi ya uzima au ya uhai. So kinywa cha ukaidi ndio kitamko kinatoka kwa moyo. So inasema ukitenge nao na midomo ya upotovu, uiweke mbali nayo. Midomo ya upotovu kwanza, kuna maanisha kwa watu ambao wanapoteza wale wengine. Kuna watu ambao wanaongea mambo ambayo si mazuri. Kuna watu ambao wanafunza watu wale wengine moyo. Kuna watu ambao wanaweza kufanya vitu vikaharibike kwa sababu ya maneno yao na maongeo yao. The way you talk. Kuna watu ambao wamepiganisha watu hata katika mafamilia. Unakuta kwamba kwa mfano, labda pengine mtu mwingine aliona mzee wako au mke wako katika mahali fulani, sokoni au maeneo fulani, alafu yeye kimbelembele ameenda mbio kwa mbio, au anakuja kwako au amemwendea mumeo, anamwambia unajua, unaona fulani huyo, mchunguze vizuri. Kutoka hapo amepanda mbegu ya disco, na kutoka pale unakuta kwamba kama ni mama au mume katika jamii hawapatani tena hata maongeo. Watu ambao walikuwa na tabasamu, watu ambao walikuwa mtu alikutana na mtu, waliachana na mtu kama wanacheka na walikuwa pamoja, alafu anaanza what is wrong, eh? Unasikia kama labda ni mama, maana kuna yale mambo alipewa na mwingine pale aliletea. Yaani unanifanya mimi mtoto, unanifanya mimi ni kubafu, yaani mimi mjinga sana. Tafuta mtoto kadadani. Eh? Sasa mwenye anaambiwa na anauliza kwani kuna nini? Eh? Kumbe kuna mtu ambaye alikuja akaleta udadisi, alafu amekuja akaleta uchongezi, akawa domokaya, yeye kazi yake ni kuja kugonganisha watu. Kiswahili kingine kinasema, Kiingereza kinasema busy bodies, watu ambao wanatoka pamoja eneo moja nyingine wakienda usambazi, watu ambao ni washongezi, watu ambao kazi yao ni kugonganisha.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wana miaka 40 hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niwaambie, there is something that I try to avoid all the time. Huwezi kuja na sijai kuona mtu ambaye anaweza kuja kunishoshea au kuniambia maneno yake. Ati uniambia unajua huyo mke wako nilimuona, huyo mke wake nilimuona na fulani. Ati walikuwa wanaambiana nini? Hapo ukiniambia nitakucheki nikucheki. Pilipili ozila inakusumbua angalia nini? Si huo ni mke wako, simuache tu kama ilikuwa kwamba yeye kama kwamba wewe unaona kama kuna si Mungu atakuja kunijulisha kama kuna mambo mabaya au mazuri. Mimi nataka kusema hivi. Kenya ambacho kinaleta shida katika nyumba nyingi na jamii, hata katika mashirika na katika hata makanisa, ni kwa sababu kuna watu ambao wana busy bodies, yaani watu ambao ni midomo kaya, ambaye ni wasambazaji, na wakati mwingine hata mwingine anaweza kuja pengine mwambie hata mke wangu kwa mfano, na peana sitaki kupeana mtu mwingine. Hii aje kwake. Wewe wa pastor. Wacha nikwambie, kama usipojiangalia huyo mzee wako ataibiwa. Huyo mzee wako ataenda. Sasa nauliza, kwani unaona mimi kama nguo imewekwa kwa kamba? Mimi nataka kusema hivi. Ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu ana msimamo wake na mwelekeo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. In other words, when you just become too cheap, tumambo tudogo tudogo ambayo tuna maana. Ukisikia watu wakigongana kwa manyumba, wanagongana kwa sababu ya mambo hayana maana. Oh, niliona nilimuona, hata nilimuona wakisheka, hata penye niliona penye ambapo nini, niliona ni kama kuna jambo. Jambo gani hiyo? Ukweli wa mambo ni kwamba wewe ndio una shida, na maandiko yanasema kwamba macho yako kama ni mabaya, mwili wako wote utakuwa na giza. Si mtu aseme amina. Kama mtazamo wako ni mbaya, mwili wako wote utakuwa na giza. Kama macho yako yanaona green, mimi nakwambia chochote utakuwa unaona green. Ukiona blue, unaona kila kitu ni blue. Unaona nini? Mimi naona vitu zote zinakaa blue. Na kama ina giza, unasema kwamba unaona kila kitu ni nyeusi. Na kama unaona kila kitu ni nyeusi, itakuwa nyeusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. You know why I'm saying so? Nikipeana mfano wangu. Yeye anajua miaka ambayo tumekaa miaka mingi yangu yote mingi ilikuwa ni kazi ya safari safari. I used to move around kwenda mahali popote ambapo naenda. Naweza kaa wiki wiki mbili. Anajua nakaa wapi. Anajua kwamba tunainteract na watu gani. At that times I interacted with the people who are very cruel. And funny characters. Lakini nilikuwa na msimamo wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ninaposema hivi nasema ikiwa wewe unachukua shuku kumshuku mke wako au mume wako, na kuambia mtaishi na shida. Narudia tena, mtaishi na shida. Na shida ambayo itakayokuwepo ni kwa sababu hamtaaminiana. Simu ikiwa hapa kama ameondoka kidogo na imebaki hapa kidogo, nataka kuja kufungua fungua. Na utakuta upuzi mwingi. Na kama leo iko kumeharibika, mtu anaweza chukua daktari hapa Ugoro, alafu anachukua picha ya mwanadada fulani, wacha nisipeane mtu ili mtu asije akaona kama nimemwelekea. Ni mwanadada fulani, alafu anakuja anaunganishwa kwa picha. Na unakuta kwamba wameonyeshwa wakipigana busu. Sasa wewe kama ni mtu mjinga, utakuta kule mnaambiana kama wale waliambiana kwamba tukifika nyumbani, wewe chukua miti, twende mkongo sasa hapana kumsikiaga akipiga tu. Mwingine akaenda akaanza kupiga kulia. Mimi nataka kuambia hivi. The world that we are living is coming. Leo hii kuna ile mnaita inaitwa nini? AI ambaye unakuta mtu simulisikia kwamba kuna wengine wanaweka kwa sanduku kama wamekufa. Kwani wamekufa? Yule mwingine unamkuta kwamba ameonyeshwa sio alikuwa wapi. Kama wewe ni mtu ambaye yuko shipship na mawazo yako ni rahisi, unakuwa mwenda wazimu. Na kile kinafanya wewe mwenda wazimu ni mwana mwingine amekuchezea akili. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima tushanuke, tuanze kuchukua mambo kama jinsi yalivyo, ili kwamba tujiepushe na hila za giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama tutaepuka hila za giza, tutakuwa zaidi ya washindi. Haleluya! Unajua mimi nasikitisha sana wakati naposikia kwamba watu fulani wanazozana, na ukianza kufuata yale mambo Shetani atakuwa anatuletea utu mambo. Na eventually utaishi mtu ambaye ana shida nyingi na utakuwa unaongea mambo ambayo haina maana. So leo nasema si Mungu atusaidie kuweza kukua na kuweza kufikia viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. So moyo huyu tukaweza kuulinda na zaidi ya yote tukajiepushe na mambo ambayo ni machukizo katika vinywa vyetu. In Malachi chapter number 2 verse number 7. Very very important. Ningeweza kugusia hiyo Malaki 2 aya 7. Ni kwa nini sisi kama waamini tunahitaji kuwa watu ambao wanaweza kulinda lugha zao au ndimi zao? In Malachi 2:7 inasema, for the lips of a priest ought to preserve knowledge. Midomo ya kuhani inahitajika kuhifadhi hekima na maarifa. Sikiza, and from his mouth men should seek instruction. Na katika kinywa chake watu wanastahili kuwa na kutafuta ushauri, wala si maneno ya kugonganisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. And that says what? He is the messenger of the Lord Almighty. Yeye ni mtumishi wa Mungu aliye aishie, Mungu aliye hai. So katika midomo ya mwamini inaposema God servant or priest, jihesabu hapo ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kama umeokoka, God desires that out of your mouth whatever proceedeth become a blessing. In Matthew chapter number 5 and verse number 13, I think up to 14, inasema kwamba je, hamjui ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu na nyinyi ni, inasema nini? Na nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu. Mambo mawili haya tofauti, nuru na chumvi. Na alafu inasema pale, ukifuata hapo inasema matendo yenu yawe nuru, matendo yenu yawe nuru, kwa pengine iwe kielelezo, alafu maneno yenu yawe chumvi. Kusema maneno yenu yawe chumvi inamaanisha kwamba ni kitu ambacho watu wanastahili kuwa wanatamani. Chumvi ni kivutio kinafanya watu, kinaongeza ladha katika mambo ya chakula ili kuweza kulika. Si mtu aseme amina. Hata kama ni nyama bila chumvi hailiki. So leo hata chakula ukipika na umekaanga kabisa kabisa na ukose kuweka hiyo ambayo ni chumvi, inakuwa ni kama majani umeshamsha. Hata wale wanaambia wasikule chumvi wanakuwa na shida sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nina aha. Hiyo ni maana kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. So in other words, that is why when I stand here, you do not expect me to come and start talking about the people. Ninasimama hapa niwaambie mausia ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama utakuja ofisini au umenipigia simu kutafuta ushauri, sitaanza kukugonganisha na mumeo au mkeo au jirani yako au mshirika mwenzako. Nitajaribu kutafuta namna ambavyo ninaweza kutafuta suluhu ndio kuweza kuwa na mapatano na maelewano. Si mtu aseme amina. So katika ulimi huu kama inavyokusudiwa ni kwamba lazima kuwe kuna ushahidi wa kuhakikisha kwamba huyu mtu ana msimamo.
Chemchemi ya uhai. Verse number 2 ya Zaburi hiyo ya 140, verse number 2 inasema, uniepushe na watu ambao wana nia mabaya, eh? Kila siku, eh? Aha, tumeandikiwa pale, waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku, huondokesha vita. Kumbe kuna watu ambao kazi yao ni washongezi na kupigana na kuunganisha watu. In verse number 3. Verse number 3. Sasa hapo ndio mahali nilikuwa ninaanza nao pale. Inasema hivi. Verse number 3. They make their tongues as sharp as a serpent. Eh? Ndimi zao wanazifanya ziwe kali kama sumu, kama nyoka. Sumu ya fila ishini ya midomo yao. Si mnajua venye nyoka anafanya, anatumia nini? Wala mnajua hata kama ni kutuma mate, ndio akutupia mate, eh? Anafanya namna hii. Sasa kuna watu ambao ndimi zao zinakaa kama nyoka. Wao kazi yao ni kwenda wakiroga watu. Akituma hiyo mate yake na iashirie kwako, anakuwa umeshakuona umeharibika. So the Bible says what? Wamenoa ndimi zao kama nyoka, alafu sumu ya fila ishini ya midomo yao. Anapoongea maybe utafikiri mwema. In the book of Corinthians, Paulo akasema shetani, no wonder hata shetani hujibadilisha kama malaika wa nuru. So hapa nataka niseme hata kama ni sumu, lakini inakuwa kote. Wacha niwaambie kitu, maana nyinyi mna watoto, si mnajua vitu kama hizi madawa ambazo watu wanatumia kama masaila na dawa ambazo zinatumiwa na watoto. Ili mtoto akubali kunywa hiyo dawa, lazima iwekwe some sugar coating, na ile ladha ya sukari ndio itafanya kwamba akose kujua kwamba hiyo dawa ni kali, na atatumia hiyo dawa maana imewekwa kwa ajili ya mtoto. Leo nataka kusema Ambapo mwombaji amesema Mungu nitenge na kinywa cha watu wenye domo kaya. Ndio hapo imetaja kwamba maana katika dini zao chini yako wanakaa kama dini za nyoka, ndani yao kuna sumu. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisikia nyumba kuna mtu ambaye anapiga duru. Eh? Kuna mtu aliniambia zamani akaniambia kwamba usikie nyumba nyumbani kuna pigwa duru saa fulani, hata usikaribia hapo. Maana hujui kunapiganiwa nini. Mwingine alitoka tu na maneno akazungumza. Na kutoka hapo umesikia duru ikipigwa, kuna mtu alikula kofi au akakula ngumi au akashunywa, eh? Sasa inatakikana watu wasikie ya kwamba hapa kimeuma, lakini ndio duru ipigwe, kuna mtu alikuwa ameroga mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasema Mungu atusaidie ili kwamba tujiepushe na shida na matatizo. Haleluya. Paulo akasema tumeitiwa amani, tuizingatie amani mpaka mwisho. The tongue can be poisonous. So verse number 3 inasema they make their tongues as sharp as the serpents. The poison of vipers is on their lips. Hii ni kali sana. Ati kwamba sumu ya joka, ile nyoka mkali iko chini ya ndimi zao. Let's go to James chapter number 3. Naongea mambo ya ulimi, nimesema hapo ndio maana nataka kudeal nayo. James chapter number 3 verse number 5. Na bado mimi naongea mambo ya misingi. James 3:5. Usikie hii mambo ilizungumzwa mpaka mwisho kule inaenda kumalizia. James 3:5. Inasema likewise, the tongue is a small part of the body. Imagine. Ulimi ni katu kadogo sana, kasehemu kadogo sana ka mwili. Eh? Alafu inasema nini? Verse number 5. Likewise the tongue is a small part of the body, but makes great boasts. Lakini kanajivuna sana, kanajidai sana, hata kalimi peke yake kanaongeaga sana, na ndio kanataka kusikika na kuonekana.
Ina attract hiyo, uende uguze pale, lazima itoe spark. Leo maandiko yanasema spark inamaanisha kwamba ikishatoa hiyo, kikwetu tunasema dhage, eh? Yaani ikishatoka hiyo spark na imetoka itoke namna hii angukie kitu ambaye kiko karibu. Mimi nawaambia kwamba kichaka kizima kinaungua. Sio moto mingi, wengine inakuwa ni sigara. Mumewahi kusikia watu wamechomeka wakati ambapo kuna mambo ya za petroli, ya matangi ya petroli? Si unakuta kwamba watu wamekuja wakibeba na mapipa, wanang'ang'ania mafuta, alafu baadaye mwingine anakuja na sigara. Hapo kadogo kakishakuja karabwe na mafuta kidogo, harufu hiyo kanalipuka, kanachoma watu kijiji mzima. Hiyo nasema si Mungu atuepushe na huu mtume wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atuepushe na huu mtume wa nani? Wa shetani. Na tunasema hapa katika nchi yetu, Mungu atuepushe na huu mtume wa nani? Wa shetani. We desire that there will be peace, and peace cannot be there in cohesion. If at all people are loose talkers, kama watu ni watu wa kuropoka na kuongea ovyo ovyo, ndio unakuta watu wanagongana. Hata katika jamii nimewambia, katika familia, ikiwa kwamba mke na mume wote ni wajuaji na kila mtu anataka kuongea sana ndio asikike, ndio nimwambia hiyo, aidha kuna mmoja atakula ngumi, au mwingine atakwara uso, au mwingine atamwagiwa maji moto, au mwingine atagojwa alale, baadaye anakuja saa hiyo anamwagiwa maji moto, akishtuka tayari kimeumana. Mimi nataka kusema si Mungu atusaidie. Hata kama wakati mnaposikia kwamba kuna wengine ambao wanauana, mnafikiria wanauana kwa nini? Walianza na maneno, ikawa kwamba wamekoseana heshima, sasa wanajibizana, wanaweza kuambiana chochote. Leo nasema kwamba Mungu atusaidie, atuokoe na atufanye tukomae, ili kwamba tuweze kuishi katika maisha ya amani na ustawi. Jina la Bwana libarikiwe sana. So that even in our families, watu waseme ya kwamba you have got a small heaven, small heaven in your family. Hata wakati ambapo unasikia ni kama sheshe, maana hizo sheshe ndio zinasema spark ambazo zinaanza kukaa ni kama zinataka kutokezea. Sikuwa na mmoja ambaye ana hekima aweze kuzima hiyo kabla haijatoka moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because if you allow it will burn a whole forest. And when you talk about the whole forest, ni kumaanisha inaweza haribu kundi la watu wengi na inaweza fanya watu wakose matumaini ya mwelekeo. Mimi leo nasema katikati yetu wale wanaosikiza, si Mungu akaweza kuguza midomo yetu na kaa la moto, ili kwamba atuepushe na hizi sumu za nyoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulisikia mtu ambaye anaitwa Yeremia aliguswa na nini? Na kaa la moto katika mdomo. Isaya aliguswa na kaa la moto katika mdomo. Kutoka pale akaanza kuzungumza maneno ya Mungu na nguvu za Mungu na hata ukombozi wa Mungu. Leo hii matumaini yangu kwamba tutakuwa wajumbe wa habari njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. We become apostles, or we become messengers of good news or good tidings, if you like it. Ukienda mahali wewe na unakuta kuna watu ambao wana usogezi, usiongeze. Tafuta namna ya kuzima. Lakini kama wewe utakuta kuna usongezi na wewe uanza aya, ulikuwa nafikiri wewe tu. Hata nilisikia kwa ndugu fulani, hata nilisikia kwa dada fulani, huyo ndugu au huyo mtu ni shetani msalabani. Sasa ulishasema kenye umeongeza na umeongeza umeongeza umeongeza, tayari umesulubisha mtu. Mimi nataka kusema hatujaitiwa vita, tumeitiwa amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. The call is to become messengers of peace. Hey, sikiza maneno hapo, verse number 6. Tashangaa sana. Aya 6. Aya 6 nasema hivi kwa kimombo. The tongue is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole person. Kumbe ulimi unaweza kukuchafua wewe hata kama watu wanakuona kuwa mungwana. Maongeo yako ambayo umeongea ikufanya uwe kule, uwe kule kabisa. Ulimi ni hatari. Ni katu kadogo, lakini hatari sana. Uli James anatupa hekima yake On fire and is itself set on fire by hell. Kumbe unaweza kuwa agent wa jehanamu. Ulimi wako unatumiwa uelekeze watu kwenye jehanamu, na wewe pia unafanyika kuwa candidate wa jehanamu. Si Mungu atusaidie siku ya leo. Kama wewe umewahi kuwa msambazaji, kama labda kuna maneno umeongea ushongezi ambao pengine ni kinyume ambaye inaweza kuleta mchafuko, dadangu, leo Mungu akukumbuke akusaidie, ili kwamba kutoka leo kuweza kuwa kuna mabadiliko na uponyaji katika maisha yako katika jina la Yesu. Maana hatuhitaji kuwa watu ambao tunashoma, lakini tunahitaji kuwa watu ambao wanaponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ni neno kali sana. It corrupts the whole person. Sets the whole, kusema corrupt the whole person inamaanisha kwamba inakunajisi mdomo wako. Ndio maana maandiko yanasema katika Mithali ya kwamba utakula matunda yake. Kama wewe unaongea negative things, utafuna. Maana kila mtu apandacho atafuna. If you talk evils about other people, hii ubaya unaongea itakugeuka, na hiyo ubaya ambao umekugeuka utakuangamiza wewe, na pamoja na hiyo wakati unakuangamiza mimi utakuwa umeangamiza na wengine. Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kiingereza kilikuwa kinatumika zamani, walikuwa wanasema abstain. Jilinde, jizuie kama kuna uwezekano, jiepushe na midomo ambayo ni mishafu, midomo ambayo ni ya ushogezi, midomo ambayo inaweza kulaani badala ya kubariki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. In James chapter number 3 verse 8. James 3:8 inasema hivi. James 3:8, bado naongea mambo ya ulimi na hatari zake. But no man can tame the tongue. It is restless evil, full of deadly poison. Kulingana na maoni ya Yakobo, anasema watu wanajaribu hapo juu, mahali nimeanza sikusoma, amesema mtu anaweza, naona anaweza control merikebu au meli kubwa kwa maji, lakini kwa ulimi watu wengi wamelemewa, watu wengi wameshindwa, na ni kadogo sana, na nahodha anaweza kucontrol meli mzima kwa maji na akaipeleka kwenye nataka, lakini ulimi unatushinda. So anasema ni pale ni verse number hiyo verse number 8. But no man can tame the tongue. It is restless evil, full of deadly poison. Hivyo kitu ambaye kilifanya Mungu aguze ulimi wa Yeremia kwanza, yaweza kumtumia na kumtuma. Hivyo kitu kilifanya aguze mdomo wa Isaya kwanza, na baadaye nitakuja kuonyesha hata juu ya kanisa, juu ya mitume, how God had to touch their tongues, ili Mungu aweze kuwatumia katika sehemu, katika mambo makubwa, na ili kwamba injili iweze kuvuma. Leo hii kama tunataka kanisa hilo liongezeke, lazima tuokoke midomo kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uhusiano, kama unataka biashara yako hiyo ivume, lazima kwanza uguze mdomo wako. That is the key. Jinsi ambavyo unaongea na customer zako inamaanisha kila kitu. Maana kama wewe wakikwambia kwamba by the way, labda ni mshonaji wa nguo, ai, lakini penye umeshonea hii nini, hii maua, sijui penye umeshona, sijui hapa, sijui waist, au penye umeshona hapa mabega haikai. Ah, unaanza kujitetea sasa, baada ya kumsikiza kile kazo mambo anakwambia. Ah, wewe naye ni siasa tu, ni fitina. Si wewe unaona? Mimi naiona, naona iko sawa sawa. Na yeye anasema kwamba si sawa sawa. If you want to okoka katika hiyo maeneo, Bwana asifiwe sana. Wanasema a customer is always right. Usijaribu kujijustify, pengine umeachiliwa. Usijaribu kuonyesha kwamba wakati mkuu wako anakuambia hapa si sawa sawa, unastahili kunyenyekea na unasema yes au madam.
Na kama utakuwa na unyenyekevu utaokoka. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, maana naenda kumalizia hiyo sehemu. Si mnajua mambo ya Hajiri au Hagari? Yule alikuwa mke mjakazi wa Sara. Si mnajua kwanza alifukuzwa kwa sababu ya fitina katikati ya Isaka mtoto wakati alizaliwa na nani? Na Ishmaeli. Ya kwanza alifukuzwa, alipofukuzwa malaika alimkuta akiwa njiani na akaanza kumshauri, akamwambia, wacha nikwambie wewe, mamsafu wako hana shida, shida ni wewe. Enda unyenyekee chini yake na utaweza kukubalika. Si mtu aseme amina. Malaika anamrudisha Hajiri, maana amefukuzwa na Sara, anamupa maagizo na mashauri kumwambia kwamba shida yako ni kiburi, enda unyenyekee na utakaa vizuri. Mimi nataka kusema kuna watu wengine ambao wamefutwa makazi, kuna watu wengine ambao wamekosa hata heshima kwa sababu ya kinywa chako. The way you talk matters a lot. Kuna watu ambao biashara zao zimeanguka kwa sababu ya maongeo mabaya. The way you relate with your customers. Kama unapusha na mtu anakuambia kwamba usinikatie hapo, nikatie pale. Hapana, mwambie hapana, wacha nikatie pale kwa shingo ndio nimeanza. Kwani hana akili na anajua kwamba ni nyama gani anataka, ni aina gani. Si yote ni ng'ombe. Si yote unataka utauza. Si uruhusu yeye anunue mahali ambapo anataka ndio ng'ombe iishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mwingine amekuja kwamba alikuwa ni mambo ya mboga. Na amekueleza by the way, hii mboga yako leo yenye naona matawi hivi, kwani ni mvua? Maana inaonekana inakatika katika. Usianze kumkemea. Ah, wacha kugusa mboga yangu. Siuende huko kwingine kwa kuna customer wengine watakuja kununua hapo. Wacha hiyo zitakaukia hapo sasa. Sisi hatunaga shida, lakini wadada ile mnajua hiyo. Hizo mboga penye zinakaa ni kama zimekaa sana, ni kama zimelala, ni kama zinaonekana ni kama kwamba zimechanganywa na zingine zile za jana. Ukisikia mtu anakuambia kazi, anakuambia hapana, si sio hii, sitaki hebu nitolee hii, mtolee ile nataka. Kesho atatoka mahali anatoka.
Mimi yangu ilikuwa tatu. Na niliona kwamba ni kama sijui maisha namna gani, maanake hata siku nimefanya chochote. Leo nataka kusema wapendwa, maeneo mengi si maombi. Maeneo mengine ni mambo ya kubadilisha tabia zetu na mtazamo wetu na maongeo yetu ambayo tunaongeanga. Si mtu aseme amina. Kama hiyo ulimi unaweza kushoma kichaka, kuna uwezekano unaweza kuwin mtu. Si mtu aseme amina. You can win a customer, you can win a friend, you can win a relationship. Si mtu aseme amina. Unajua wakati mtu anahubiri anaongea mambo ambayo yako amefanya. Maana yeye yuko kwa miradi yako ambayo anahubiri. Okay, wacha niende sasa nimalizie. Maana kuna sehemu nyingine nitakuja kuongea mambo ya Gideon next Sunday, God willing. But for today, let us go to verse number 9 of James 3. Verse number 9 inasema nini pale? Sikiza, usikie mambo ya ulimi. With the tongue we praise our Lord and Father, and with that we curse men who have been made in God's likeness. Katika ulimi tuna siku. Mtu anaweza kuja hapa hata anaabudu kama malaika. Eh? Na huo huo ulimi tena ndio unasema kwamba hiyo unamwona huyo huyo washana naye, na huo huo ulimi ndio ulikuwa hapo ukisifu Mungu. So inasema hivi pale Kiswahili, kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Na acha niharibu sana. Huo huo ndio nakuja kusema kwa dini, maana mimi napenda dini wakati ambapo nimesimama nasema kwa lugha. Lakini Paulo akaongea, that is in this verse Corinthians chapter number 13, ya kwamba nijaposema kwa lugha kushinda hata na malaika, kama sinaga upendo, mimi ni kama zile vyombo vya inaitwa utepe, wanaita nini ile ambao unaona zinagonga pale na mwanzo zinafanya. So in other words, there is something that God desires to come out of us. Huh? Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Lakini ukifuata hapo chini, maana nimesema nikumalizia na malizia. In verse number 10 utasikia Yakobo anatamsha. Aya 10 inasema, out of the same mouth come praise and cursing. Kwa hiyo kinywa kunakuja sifa za Mungu na maabudu na pia kulaani. Lakini sikiza, penye amemaliza hapo, maana tunamalizia. Anasema, my brothers, this should not be. Mtu aseme amen. Hii haistahili kuwa hivyo. Maana ukifuata sana hapo inasema kisima chema hakiwezi kutoka maji machafu. Na mti umepeana tofauti yake kwamba kuna mti ambaye kuna matunda matamu na ule ambaye sio na matunda matamu. Haiwezekani mti huo wote ukazaa matunda aina mbili. Na kisima, maana tulianza na kisima, haiwezekani kisima kingine kikatoka maji safi na kitoke maji safi. Si mtu aseme amen. So Yakobo anasema pale, je, kumbe hata sikuwa nimefika hapa, amenipeleka hapo. Hapo tu mahali nilikuwa, lakini sawa, hata sawa, sawa, hebu rudisha hapo mahali, alafu tuteremke hapo. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Si mtu aseme amen. Narudia tena, haifai mambo hayo. Wacha nirudie tena. Ndugu Kiasi katika mambo ya ulimwengu. Next time nitaongea juu ya kubomoa madhabahu katika foundation yetu ya kiroho. If you want God and the Holy Spirit to continue working within our midst. Mungu wetu awabariki sana.